Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe. Mezani mwa Mseto Media tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumuhusu wakili Peter Madeleka. Kwa wale wasiomfahamu Peter Madeleka, huyu ni msomi wa sheria na wakili wa kujitegemea ambaye mara nyingi amekuwa akionekana kujitolea kwenye baadhi ya kesi kadhaa wanazopewa watu ambazo yeye huziona kama kesi za uonevu au zisizo na msingi wa sheria, akijitolea na kwenda kuwasaidia huko mahakamani kama wakili wa upande wa utetezi wao kwa njia za kisheria. Vile vile Peter Madeleka aliwahi kugombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo kabla kurejea Chadema hivi majuzi. Sasa taarifa zilizotufikia zinadai kuwa wakili Peter Madeleka amechukuliwa kwa nguvu na watu wasiojulikana, huku watu wake wa karibu wakisema ni tukio kama la utekaji, kwani japokuwa watu hao wamejitambulisha ni polisi, lakini hawakusema ana shida gani na anapelekwa kituo gani, huku ikiwa wazi msomi wa sheria na wakili mwenye hadhi ya Mahakama Kuu kama Peter Madeleka, kama alihitajika kituo cha polisi, ilikuwa kuna ulazima kumkamata, bali angeweza pigiwa simu ama kuandikiwa barua na kufika kituoni mwenyewe. Hivyo kitendo cha yeye kuchukuliwa kwa njia hii kimesemwa na kulinganishwa na wengi kama tukio la utekaji, kwani katika matukio baadhi ya utekaji yaliyowahi tokea nchini, watenda tukio wamekuwa wakijitambulisha pia kuwa ni polisi bila maelezo mengine. Hii ni Mseto Media, kisha umebonyeza maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Mwanaharakati na mtetezi wa haki za binadamu Godlisten Malisa amejuza umma wa Tanzania kuhusu tukio la kuchukuliwa kwa nguvu wakili Peter Madeleka na watu ambao hawakufahamika na kusema wanampeleka wapi. Malisa ameandika, wakili Peter Madeleka amekamatwa muda huu na watu waliojitambulisha kuwa ni polisi akiwa katika mahakama ya uhujumu uchumi maarufu kama mahakama ya mafisadi Mikocheni jijini Dar es Salaam. Watu hao hawajaeleza sababu ya kumkamata na hawajasema anapelekwa kituo gani. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na wakili Gideon Mathew, watu hao wamekamata pia gari yake, fedha na nyaraka kadhaa alizokuwa nazo. Hayo ndiyo aliyoandika Godlisten Malisa. Mtazamaji wa Mseto Media, ikumbukwe masaa kadhaa kabla Madeleka kudaiwa kuchukuliwa, aliongea na vyombo vya habari akipinga katazo la Mahakama Kuu lililokuwa linawakataza mawakili na wanasheria kuongea na vyombo vya habari nje ya mahakama baada ya kutoka kwenye mashauri ya makesi walizokuwa kwa njia ya kuwapa wananchi mwenendo na ripoti ya kesi hizo zilipofikia. Baada ya katazo hilo la mahakama, Madeleka aliliposti na kuandika, hilo katazo linakiuka ibara ya 18B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuongea na waandishi wa habari nje ya viunga vya mahakama sio utovu wa maadili ya mawakili. Mahakama iheshimu ibara ya 26(1) ya katiba ya nchi. Na baadaye tena akaandika, nitafungua kesi ya kikatiba dhidi ya Mahakama Kuu ya Tanzania kupinga katazo hilo ambalo linavunja ibara ya 18B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya hapo Madeleka aliongea na wanahabari na ndipo baadaye kidogo kuripotiwa kuchukuliwa Agasti 14, 2026. Mtazamaji wa Mseto Media, hilo ndio lililotokea. Kwa taarifa zaidi tafadhali kaa na Mseto Media, tutakuwekea hapa kila linalojiri.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.